Hilo swala, kwa sababu sisi tumesema tunafanya mikutano yetu kisheria, tutaangalia kama mkuu wa mkoa ana mamlaka ya kuzuia mkutano huo. Na je, mkuu wa mkoa kama yeye pia ni msajili wa vyama vya siasa? Kwa hiyo ni kupima tu hayo mambo, kuangalia. Kwa hiyo kuna kauli ya mtu kwa sababu ya maslahi yake yaliyojificha pengine kwa namna fulani, lakini pia kuna utaratibu wa kisheria, na ndio maana tunasisitiza nchi hii iongozwe kwa mujibu wa sheria, sio kwa kauli ya mtu. Na ndio msimamo wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kauli ya mtu ni tofauti na utaratibu wa kisheria. Nchi hii iongozwe kwa mujibu wa katiba, sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa kauli ya mtu, kwa sababu tukipima kauli yake tutaiangalia kwenye parameters na wigo wa kisheria kwamba ina uhalali. Mnakumbuka kauli ya mkuu wa polisi Mwanza wakati wa msiba wa marehemu Mawazo, alizuia tusizike, lakini mahakama kwa sababu inafuata sheria na kazi yake ni kutafsiri sheria na kutoa haki, ilisema tuende tukazike. Kwa hiyo hizo kauli za mtu mmoja mmoja zisiwape wala hazituumizi kichwa. La msingi tu ni kwamba sisi tutaenda kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni mkuu wa mkoa akijisikia kusema chochote aseme chochote kwa nafasi hiyo, lakini inayomuongoza ni sheria, taratibu na kanuni.